Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuandika mitihani ya watoto wa darasa la kwanza, la pili, hata la tatu. Watoto hao wengi wanakuwa hawajui jinsi ya kusoma labda hii herufi A, A ndogo au herufi G. Ikiwa imeandikwa hivyo tayari mtoto amemchanganya. Ikiwa imeandikwa tofauti, basi mtoto anaweza akashindwa kuelewa kwamba ni herufi gani. Kwa hiyo mtoto anaweza akashindwa kusoma herufi A, A ndogo au herufi G na zingine nyingi ambazo mtoto anaweza kumchanganya. Lakini ukijifunza jinsi ya kuandikia herufi ambazo atazielewa, kwa mfano hiyo A, hiyo A ambayo ni ya kueleweka kwake, kwa mfano iwe hivi Century Gothic, kwa mfano ikiwa hivi angalau kidogo anaweza kaelewa hii hapo A, au ikawa katika hivi Michelle, kidogo anaweza kaelewa, na hiyo itamsaidia sasa yeye mtoto kuelewa hii hapa ni A kabisa, kwamba anaelewa kwamba A imeandikwa hivyo. Lakini sasa kama umeandika A kama hii hapa, mtoto anaweza asikuelewe kwamba unamaanisha nini, au G kama hii hapa, mtoto anaweza asikuelewe kama hii kama unamaanisha nini. Lakini ukimwandikia G kama hiyo, mtoto ataelewa kwamba hiyo ni G na kadhalika. Kwa basi ngoja tujifunze jinsi ya kuandika hizo herufi. Labda huo mtihani umeandaa, labda umeandika mtihani wako wa kusoma, utaandika pale mtihani wa kusoma, tunaweka kwenye herufi kubwa moja kwa moja ili angalau ionekane mtihani wa kusoma. Kwa hiyo tamka sauti za herufi. Kwa hiyo swali la kwanza nikasema herufi kwa hizi tunaweza katika herufi ndogo lowercase. Baada ya hapo, ili mtoto aweze kuzisoma vizuri, basi tunaandika katika mfumo huo. Na mara nyingi mimi kwa upande wangu huwa natumia naenda kwenye insert, alafu naenda kwenye equation hapo. Kwa tayari zinaonekana katika mfumo huo vizuri kabisa. Swali namba 6 labda nasema soma silabi zifuatazo. Kwa hii na yenyewe tutaweka katika mfumo huo ili mtoto aweze kuelewa. Au alternative sawa sawa, alternative sawa sawa. Kwa hiyo itaonekana katika mwandiko mzuri kabisa huo ambao itaingia kwenye sehemu ya equation tools, ndio inaandika katika maandishi kama haya. Lakini vile unaweza kutumia Century Gothic ambayo vile vile yenyewe kidogo angalau inaonyesha vizuri, lakini Century Gothic inaonyesha vizuri. Hapa alternative sawa sawa, yes. Kisha akajua kwamba hii soma hii A isimsumbue, na hapa hii A isimsumbue, na hizi zingine, na hata hizi Z na hata hizi F na hii L na yenyewe ionekane vizuri kabisa, na hii B ionekane vizuri kabisa. Kwa hiyo labda tukaandika labda ma, tukaandika na, tukaandika kwa soma silabi zifuatazo, na zinaenda katika mfumo huo, tutamaliza alternative sawa sawa. Alafu ili ziweze kuonekana herufi ndogo, basi tunachagua zote ziwe ndogo, ma, na, b, sa, u, a. Basi tuandike mfumo mwingine wa swali, labda swali nasema soma maneno yafuatayo. Soma maneno yafuatayo. Soma maneno yafuatayo. Kwa neno la kwanza tuseme labda ni konokono.
Neno la pili tuseme hereni. Kwa hiyo kwa mfumo huu tayari mtoto anaanza kaelewa. Hapa tumetumia Century Gothic, tumetumia font inaitwa Century Gothic, lakini vivyo ndio kutumia font inaitwa Mature. Kama hii akiona kama ni mcharazo sana, basi unaweza kaingia kwenye hiyo niliyosema advanced alternative sawa sawa, ili tuingie kwenye equation tools, iandike hii. Haya maandishi ni katika mfumo wa Cambria Math, lakini ni ambayo ni italic. Cambria Math ambayo ni nini? Ambayo ni italic. Kwa hiyo unaweza kama kutumia moja kwa moja Cambria Math ambayo ni italic ikaja moja kwa moja katika mfumo huu. Mfano haya tukisha katika kwenye Cambria Math, font ya Cambria Math, na tukaweka italic, basi tayari itakuja katika mfumo huu. Kwa tumeshaona hapa mtoto ataweza kusoma kwamba hii ni konokono, hii ni buibui, kwa herufi ambazo ameshazoea. Hapa ni macho, hapa ni Dodoma, na a hiyo haitamchanganya, na hii D au da, na hii haitamchanganya, na hereni hii R haitamchanganya. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tunaweza kuandikia watoto mtihani mzuri. Leo tumalizie sehemu ya mwisho, labda sehemu izungumzie labda soma sentensi zifuatazo. Mama anatupenda. Ndio. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakuta imeandikwa ipo labda kwenye Calibri hapo mtoto kwa kusoma hizi a zinaanza kumchanganya sana hizi a hizi. Kwa hiyo lakini sasa tunaweza kufanya hiyo njia aliyosema unapobonyeza alternative na sawa sawa, tayari zinakuja katika mfumo ambao mtoto atauelewa kirahisi. Pigia mstari na hii. Kwa mtoto ataweza kusoma kama pale imeandikwa Asha ni mwembamba, punda hubeba mizigo, jogoo anawika, mama anakaanga mayai, mama anatupenda. Kwa hiyo hizi zote hizi a hizi jinsi zilivyokaa na hizi na hii g au g, tayari mtoto hawezi kumchanganya kwa sababu zipo katika mpangilio, ziko katika maandishi ambayo ameshayazoea kuyaona darasani. Kwa hata inapokuja kwenye mtihani mtoto hatasumbuka kujua kwamba hii imeandikwa ina maana gani. Baada ya kumwandikia G hivi, basi tayari mtoto akashindwa kuelewa, basi namwandikia G ambayo mtoto anaweza kaelewa kabisa kwamba hii ni G au ni G. Basi ni kwa namna hiyo tu ambavyo tunaweza kuandikia watoto mitihani na wao wasishindwe kuelewa hayo yaliyoandikwa kwa kusaidiwa na fonti ya Cambria Math, kama nilivyosema inaitwa Cambria Math, lakini ipo katika italic, au kwa kutumia fonti ya Century Gothic, au kwa kutumia fonti ya Michel Digital, au kwa kutumia fonti ya Avocado mtoto anaweza kusoma, lakini sasa hii ipo katika mcharazo sana. Basi lakini unaweza kutumia labda Tragic Maker ambazo tumejifunza katika video zilizopita jinsi ya kuzidownload hizo font. Lakini zingine kwa mfano kama hiyo ya Cambria Math mara nyingi huwa inatoka na Windows moja kwa moja, na hata Word kuanzia version ya 2007 na kuendelea mpaka 2016 zina support hiyo version. Asante. Basi ukiwa na comment, karibu comment hapo chini ili tuendelee kujifunza zaidi. Karibu sana, na vivyo unaweza kushare video hii na watu wengine ili tuendelee kujifunza sote. Najua saa hizi kompyuta ni kila kona. Karibu sana.